Sema tuko na wageni hapa.
Mia usoni.
Ndio.
Yes, kwenye leo tena
Lakini ni heka heka, wametuletea heka heka, lakini hiyo heka heka kiukweli ni tatizo, mimi naweza nikasema ni tatizo, na vile vile tunahitaji msaada wenu jamani.
Mm.
Msaada tunauhitaji.
wa Tanzania.
Yeah.
Wa Tanzania tunahitaji msaada kwa sababu kuna mama bwana ametelekeza watoto wake. Kila siku tunasema kina baba ndo huwa wanakimbia kina mama na watoto, wanatelekeza watoto. Na siku zote kuna jambo kubwa ambalo linazungumzwa kwamba bwana tembo hashindwi na mkonga wake. Yaani kwamba mama hashindwi
Hashindwi na watoto wake, hata kama ingekuwa vipi, hata kama ingekuwa anaishi wapi.
watoto wake. Ingekuwa vipi? Hata kama angekuwa anaishi maisha gani, lakini mara nyingi kina mama huwa wanapambana na watoto wao. Mama hatupi mtoto hata siku moja, lakini huyu mama ambaye tunamzungumzia hapa leo kwenye heka heka amewatelekeza watoto wake wawili, na amewatelekeza kwa shoga yake ambaye ni rafiki yake tu, na wamekutana tu kwenye nyumba ya kupanga.
Wamekutana.
Unajua mnaweza mkakutana wapangaji mkawa marafiki. Ndio ambavyo imetokea, huyu mama amekutana tu na huyu dada kwenye nyumba ya kupanga wakawa mashosti. Kwa hiyo ameona kwamba hali ni ngumu, kwa hiyo alichokifanya ni kumwachia watoto na kuweza kutoweka kusikojulikana. Kapewa hela akanunue mboga, lakini ameenda hajarudi tena. Na kibaya zaidi au kikubwa zaidi, amemwacha mtoto mmoja akiwa ni mgonjwa na mtoto mwingine ni mdogo ambaye ananyonya na miezi 4. Yaani ndio kitu ambacho kinasikitisha. Na huyu dada yeye mwenyewe ana familia yake, ana watoto wake watatu, wote wanamtegemea, mwenyewe hana mume. Kwa hiyo hapa kama ameongezewa ulezi. Ehe, na huyu mtoto anayeumwa anahitajika matibabu, anahitajika kuangaliwa zaidi. Mbaya zaidi huyo mtoto mdogo naye anahitaji kunyonya. Yaani ni mtihani kiukweli.
Mtoto mdogo wa miezi 4.
Mama kakimbia kasepa.
Sawa.
Yupo dada pasogea ambaye ndo ameachiwa hawa watoto,
Mpangaji mwenzio.
mpangaji mwenzio.
Kwanza pole sana.
Pole ya nini jamani, mbona mnampa pole mtaka kufa kama imekuwa msiba?
Pole sana kiukweli.
Huyu inabidi mumpe hongera. Anapewa hongera kwa mapenzi mema aliyoyaonyesha, kwa sababu kiukweli kabisa kwa hali jinsi ilivyo mjini hapa angewapisha hawa watoto vizuri tu.
Mm. Angewapisha. Eh.
Lakini ukimwona mpaka amefika hapa, naye mwenyewe tayari lishamfika hapa.
Ndio nasema kupewa hongera kwa kazi aliyoifanya.
Yaani mnapishana na ipole kwa sababu gani?
Ah, pole imekaa kinyonge sana.
Naomba niongee na wewe mwenyewe. Dada pole sana.
Asante.
Nizungumze na wewe mwenyewe. Kwa majina
Flora Yona Legunji.
Flora, sogea karibu basi.
Naitwa Flora Yona Legunji. Mimi dada kaniachia watoto wawili ambaye ni rafiki yangu, yeye mwenyeji wa Arusha. Huyu tulikuwa tunakaa naye nyumba moja Mbezi kabla hapajabomolewa. Palipobomolewa kila mmoja akaenda sehemu yake.
Mmeishi wote kwa muda gani?
Mbezi kama miaka mitatu hivi tumeishi wote, tukawa kama ndugu yani. Ndio kipindi ana mimba ya huyu ambaye anaumwa mpaka huyu mkubwa hadi kajifungua tukiwa wote.
Huyu mkubwa kidogo.
Sasa tulivyokuja kupotezana baada ya nyumba kuvunjwa, mimi nilihama kabla nyumba haijavunjwa, yeye mpaka nyumba ikija kuvunjwa ndo akahama. Kumbe akaa na ujauzito tena huyu mtoto ambaye ni mdogo ambaye kamwacha anayenyonya. Hata sikio mimi naenda barabarani nafanya shughuli zangu, tukakutana barabarani
Lakini kila mtu anaishi kivyake sasa.
kivyake, lakini hatujaona kwamba mmoja anakaa wapi wapi. Nikamwambia mimi nakaa kwa Msuguri. Akasema mimi nakaa Mpiji Magoe.
Mayoyo.
Sasa mimi nakaa Mpiji Magoe. Basi akafanya juhudi mpaka akapajua kwangu. Alipojua kwangu kakaa huko maisha akamshinda kwenye hiyo nyumba alikuwa amepanga. Akaishiwa kodi. Alivyoishiwa kodi, mwenye nyumba akamnyang'anya vitu, akaondoka. Aka hana sehemu ya kuishi. Akaja kuishi, akaja huku kwa Msuguri. Akakutana na Masai mwenzie ambaye Masai akamuhifadhi. Akamwekea vyombo vyake, magodoro lake na ndoo zake, akaa anakaa naye. Na huyo Masai naye ana mume. Mume wake ni mlinzi. Kwa hiyo akirudi asubuhi anataka alale. Akawa ambaye mimi huwezi kukaa hapa, inabidi utafute sehemu ya kukaa. Akaa na hivyo hivyo, anakuja kwangu anashinda, anakuja anakula, jioni anaenda kwa huyo dada, hivyo hivyo. Sasa mume alikuwa yupo, mume akaja akarudi. Alivyorudi mama mmoja akamstiri huko kwa maeneo kwa Msuguri. Alivyomstiri akampa kijichumba. Alivyompa kichumba, mume alivyokuja akampa mimba ya huyu mtoto huyu wa pili sasa. Basi mume akasepa. Ina maana mume hataka kujua.
Kwa hiyo huyo mume huwa haishi naye, anakuja na kuondoka.
Yaani baada ya sasa maisha kwenda ovyo sasa mume yani kama anakimbia kimbia.
Na ni mume wake kabisa, wameoana.
Hawajaoana, wamezaa tu.
Okay.
Sasa akawa anakuja kwangu, mume akaondoka. Sasa mume akakuja kama akamwachia mimba. Naona akaja kumpa taarifa kwamba nina mimba baada ya mume kuondoka. Inaposemekana baba yupo Bukoba.
Yupo Bukoba huko, anajenga jenga, ni mjenzi yani, anajenga jenga kupaua paua nyumba na nini. Unaona? Baada ya hapo akaa nani sehemu anatanga tanga tu. Akaa na hivyo vyombo vyake sasa. Yule baada ya Masai mwenzie kumwambia aondoke. Kuna mdogo wangu anakaa huko. Mdogo wangu wa kiume. Alikuwa yeye hajaoa bado. Akamwambia naomba uniwekee kesi hivi vyombo. Akaa anahangaika mara aje kwangu anakaa siku 3 wiki. Mimi simfukuzi.
Anakuja na watoto wake.
Huyu mmoja bado si ndo ana mimba sasa.
Ah, okay.
Hajajifungua.
Tumeenda. Sasa mimi kila akija namwangalia, nikamwangalia nikamwambia una mimba? Akasema sina mimba mimi. Nikamwambia una mimba? Akasema mimi sina mimba shoga yangu. Nikamwambia kama una mimba haya. Sababu sehemu ya kwenda ana ni kwangu, lazima mimba nitajua kama una mimba au hauna. Basi kuna dada mwingine jirani yangu tena akasemaje? Mama Christopher, kwa nini tusimtafutie Mama Lewis kazi? Nikamwambia sawa, njoo tumtafutie Tanga, yule dada mwenyeji wa Tanga. Kweli akaorganize watu wa Tanga, nauli ikatumwa. Akakubali kabisa. Nauli imetumwa, akaniponyoka, akaenda huko Tabata sijui. Sasa sijui alienda kwa nani. Nakuja kuenda kuchukua begi langu, akaondoka mazima. Ile nauli ikatumwa mpaka ikarudishwa Tanga. Kazi ya kwenda kufanya. Akabaada wiki akaja. Oh, mimi bwana siendi tena kufanya kazi kwa sababu Baba Lewis kasema anarudi, sina nini. Nikamwambia haya. Basi akaenda kukaa hapo kwangu, mimba inazidi kukua. Akija kwangu anajibana, anajifunika manguo. Lakini mimi nishamgundua muda kwamba ni mjamzito. Nikamwambia haya. Tumeenda, mimba inaendelea kukua. Akihitaji labda embe, hana hela kununua. Na tunajua matumbo yanavyohitaji. Lazima niombe.
Chumvi, milk.
Nikamwambia sasa uliniambia huna mimba? Akasema sijui tu labda niende nikapime. Nikamwambia bila kupima mimi nishakuona una mimba. Nikamwambia chukua hii hela 2000 kanunue kipimo cha mimba tuje tupime tuone. Nikampa shilingi 2000. Akakataa kwanza, mimi nikamtuma mwanangu wa kiume Chris. Nikamwambia dukani nikamwandikia kwenye karatasi. Wakupe hii nani ulete. Akaleta asubuhi akakojoa, nikapima ule mkojo ana mimba kubwa tu. Sasa kibaya zaidi nikamwambia sasa hapo una mimba. Nguo yenyewe ya kuvaa hata kitenge hana. Hata kitenge kile ndala akaniambia kwenda kliniki hana. Nikamwambia sawa. Nikawa naishi naye yani tu kilo safi yani. Tunakula wote, tunalala hivi, analala ukumbini hivyo hivyo tunaishi tu. Mimi naenda kwenye shughuli zangu nini. Mpaka mimba imeshakuwa kubwa sasa. Kifaa hana hata kimoja cha kwenda kujifungulia. Basi nikamwambia inabidi sasa uende kwenu maana mimi siwezi kuna nini uzazi. Akasema mimi sina mama, ndugu wenyewe hawaeleweki. Nikamwambia hivyo hivyo tu nenda labda kwa mawifi. Akasema mawifi wenyewe hawaeleweki, baba Lewis haelewani nao vizuri. Kuna mwingine yuko hapo Tegeta. Nikamwambia sasa utafanyaje shoga yangu? Akasema hata sijui. Akasema basi niuze hizi ndoo nipate nauli. Nikachukua hela shilingi 35,000 nikampatia. Akapanda gari na mimba yake. Akapanda gari mpaka Arusha. Alipoenda huko Arusha akaenda kwa wifi yake. Akakaa huko Arusha. Sasa mimi nilikuwa kipindi nauza biashara ya viazi vitamu hivi. Nipo Arusha nikampigia simu. Niko Arusha, wewe uko sehemu gani? Alikataa kusema kweli kuonyesha ambapo yupo. Lakini mimi niko tayari niende ambapo sehemu yupo. Lakini akagoma. Mimi nipo na dada yangu mmoja hivi tunapiga wote biashara. Basi sisi tukafanya biashara zetu tukakaa kama siku 4 pale Arusha. Hakika tukimpigia simu, oh, ifi yangu ana chumba kimoja, sijui nini, mtalala wapi? Ambaye bana haina haja sana, ngoja tu sisi tutalala sehemu ambayo tunajua sisi. Basi bado tukafanya biashara tukarudi. Akajifungua kwa kila siku anapiga simu. Sina sabuni, narusha shilingi 5,000, narusha shilingi 2,000, hana vocha narusha muda wa maongezi. Yaani nikawa naishi naye kama mdogo wangu kabisa. Unaona huku na huku sasa. Akasema huyo mdogo wangu akasema nataka niende jijini Kalime, ndio chukue vyombo vyako. Akaniambiaje basi nitumie shoga yangu nauli, nije nichukue vyombo vyangu ili nije tu huku Arusha niishi huku na wanangu. Basi mimi nikasema tu ni jambo la heri, nikamrushia shilingi 35,000. Akapanda gari akaja. Alipokuja kakaa kama siku kama 4 hivi, ndio huyo mtoto akaanguka. Akaumia mtoto huyu hapa. Mtoto mimi nakumbuka siku nilikuwa nafua. Basi nikaacha na kufua na nini, tukaenda Mwananyamala. Tukaenda Mwananyamala. Ndio hivyo. Tukamhudumia mtoto, tukaambia tumpeleke Muhimbili. Sasa Muhimbili kwa tunaendaje? Daktari akasema msubirini ambulance inakuja itawapeleka wapi? Muhimbili. Kweli tulipelekwa hadi Muhimbili. Kwanza kabla pia tujapanda kwenye ambulance, akasema huyu mwenye mtoto mdogo aende nyumbani, wewe ambaye una mtoto fanya nini? Uende na huyu mgonjwa. Maana kwa kuna mwingine baba mkubwa tu sijui alikuwa naye anaumwa sana. Nikamwambia mimi siwezi kwenda kukaa na huyu mtoto kwa sababu mimi ndo natafuta. Kwa hiyo bora huyu basi uchukue mtoto mdogo uende naye. Nikamwambia mimi na mtoto, akasema mbona manyenyo hayo hayajulishi kwamba unaonyesha. Nikamwambia haijalishi lakini bado ni mdogo. Unaona?
Pale tukabishana pale madokta, kuna dokta akasema basi hebu msaidie tu kufika Muhimbili. Kufika Muhimbili wewe utarudi. Kwa nilipofika Muhimbili nao akanigomea. Sema uwezo kaondoka, inabidi ukae, huyu arudi nyumbani.
Mtoto haruhusiwi kulala
Haruhusiwi kulala udini mdogo. Mimi nikasema kwa kweli haitawezekana. Nikakaa pale mpaka nikasema mtu akapata kitanda, mpaka nafika nyumbani saa 7 usiku. Basi kaka siku hiyo siku aliyopelekwa udini hakuhudumiwa. Akaa wiki kama 2 hajahudumiwa Muhimbili.
Kwa nini?
Hela alikuwa anataka hela. Hela, anataka hela ya matibabu. Basi nikasema tutafute hela, labda mfanyie hapo tutafute hela taratibu. Akasema haiwezekani, inabidi wakapiga total ya pesa ambayo vitu vinatakiwa, ndio ikagota hiyo pesa ambayo 200,000, kwanza 280,000 kufanya operation. Kaambia sawa, kwa mwezi kumfanyia ili tutafute hiyo pesa. Akasema mpaka hela. Basi akaenda kwa kweli akakaa, yani anafuata wiki ya 3. Ndio yule daktari ambaye yupo kwenye karatasi ndio akafanya juu chini, akasema sasa mimi naenda kwamba ili mtoto afanyie, lakini hiyo pesa fanya nini? Uitafute. Maana kila siku watu wanakukuta wewe wanakuacha. Basi siku hiyo sasa mimi nikachukua simu nikampigia mumewe, nikamwambia mweka namba mume wako kama naikumbuka. Kweli akaiweka ile namba. Baada ya kuweka ile namba akapiga. Nilipopiga nikapokea mimi. Unaona? Sasa hivi shikamoo marhaba. Nikamwambia sasa kesho Jumatatu, ilikuwa Jumapili. Kesho Jumatatu mtoto atakiwa kafanyia operation vipi? Oh, mimi sina hela, akili yangu imefika mwisho. Nikamwambia sasa kama imefika mwisho, wewe ambaye ndo baba itakuwaje? Akasema mimi sina pesa, wewe fanya vyovyote. Nikamwambia mimi mwenyewe sina hela. Wewe kama hutaki kuwasaidia waache, kama kufa waache, kama vipi wafe. Sasa ile dada yule mwenye mtoto hakuamini kwamba mume wake anijibu vile. Mimi nikakata ile simu, nikaa namueleza, akasema hawezi akafanya hivyo. Nikamwambia kasema chukua simu piga. Kweli kapiga. Kwa nini umemjibu mama Lecha hivyo? Akasema oh, kwa nini aniulize eti kwamba hela umekaa huko muda mrefu hela huna? Akasema kweli sasa hela unayo, mbona usitume mtoto atibiwe? Basi mimi nikasema mimi shoga yangu kwanza sasa hivi siji. Ina maana mume wako hana nini? Hana shukrani. Sileti chakula, sichukui nguo nikafue, acha tu nikae nyumbani na watoto wangu. Maana wewe sio ndugu yangu. Sasa nahangaika afu mtu mwenyewe hata kukupigia simu ya asubuhi labda wameamkaje hamna. Na mimi ndo naenda Muhimbili kila siku asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni. Chakula hata kula mwenyewe kunywa chai na kusinywi. Basi au saa nyingine nikichelewa sana nanunua Muhimbili, nataka nanunua chakula cha shilingi 15,000 yani kuanzia asubuhi na jioni, mchana jioni ili wale.
Ili wale.
Basi huyo dada akasema nisaidie tu mimi, maana ukiniacha utakuwa ukomeshi unanikomesha mimi, wewe tu nisaidie. Sina cha kulipa, Mungu ndo atakulipa. Basi kwa hiyo daktari akafanya juhudi, mtoto akafanya nini, katibiwa. Baada ya kutibiwa tukapewa ruhusa. Tulipopewa ruhusa tukarudi nyumbani. Akaambia uje uchukue tarehe ya nini? Tarehe ya kurudi. Tukaenda kuchukua tarehe ya kurudi, ndo tukapigwa totali ya hiyo pesa. Tarehe fulani mkija baada ya wiki 2 mje na hii hela, mtoto atolewe ili aweke ogo. Tumerudi wote vizuri. Tumefika nyumbani. Siku ya Alhamisi kasepa. Kanunue mboga kaondoka mazima, kaniachia mtoto huyu na wote wawili.
Huyu anayeumwa na huyu mdogo wa miezi 4.
Huyu anayeumwa na mdogo. Unaona? Nimempa shilingi 10,000 tu. Kachukue kanunue mboga. Kaondoka mazima.
Mpaka leo.
Mpaka sasa hivi.
Aliondoka saa ngapi?
Kwenye muda kama saa 3 hivi.
Asubuhi.
Akanunue mboga ya mchana.
Alhamis. Kwa hiyo leo Jumatatu.
Kaondoka.
Leo Jumanne.
Leo Jumanne. Kaondoka mpaka leo.
Jumaa, kama siku ya 5 sasa.
Sijui hata alipo, sijui. Kibaya zaidi hichi hapa kitoto kidogo kinalala kinalia dangoni silali.
Kwa hiyo
Hichi. Alafu niko peke yangu. Bado tukikuwa wawili tunabembeleza, mwingine anabembeleza, mwingine hivi.
Halali.
Halali anasema labda ana njaa tukimpa uji pengine, maana alikuwa hajaanza kunywa, ibidi tumfoje anywe uji.
alikuwa bado ananyonya tu.
Ananyonya tu.
Una picha za shoga yako aliyekimbia na mume wake?
Picha yake sina, labda niende nyumbani kaangalia kwenye hilo begi.
Hebu angalie tu, watafute.
Begi lake la nguo ameacha, au ameacha nguo za watoto tu.
Begi langu kaacha.
Violet
Violet.
Samuel Sangeti.
Samuel Sangeti.
Na katika kadi lake limeandikwa kwamba mama anaishi Mererani, yani huko kijijini kwao, kwa sababu unajua huyu dada anakwama kwa sababu hakujui nyumbani kwa huyo msichana.
Sawa.
Ila hapa anasema kwao ni Mererani, kijiji kinaitwa Simanjiro. Mererani Simanjiro ndio ambako anatokea, lakini baba wa mtoto anaitwa Benedict Emmanuel Malia.
Benedict Emmanuel Malia.
Emmanuel Malia ni Mchaga huyo.
Wakina Malia ni wengi sana. Afu mbona wana tabia za kukimbia kimbia majukumu?
Sawa.
Huyu Mchaga gani huyu?
Sasa baba popote pale alipo, kama baba au ndugu wa huyu bwana Benedict Emmanuel Malia, popote ulipo, hata ndugu yake jamani, watoto wako hapa, mama yao ndo ameshawaacha, Ameingia mitini kwa kifupi, amekimbia watoto.
Rudia jina la baba. Na baba naye pia kaingia mitini.
Baba naye kaingia mitini. Mtoto ni mdogo jamani, ana miezi 4, ananyonya, analia sana. Hashibi, hajazoea kunywa uji. Yule pale ni mgonjwa, umeona fika mapiopio mpaka mgongoni, mpaka tumboni, amevunjika paja.
Bwana, nimeona kapata. I say.
Kwa amevunjika paja.
Hawezi kukaa vizuri mpaka sasa hivi.
Hawezi kukaa, anatakiwa kulala, anatakiwa kusaidiwa kila kitu yule mtoto. Wazazi wamekimbia. Isitoshe inatakiwa 290,000 dada na 93 kwa ajili ya kwenda kufungua hilo piopio, matibabu mengine yaendelee huyu mtoto kwa sababu hajapona hapa.
Tunamsaidia vipi?
Wewe sikiliza, 293,000, sikiliza.
Kwa kweli mimi naomba msaada.
Wewe unaanza na shilingi ngapi hapo? Tuanzie hapo hapo. Kwako mama Shibai.
Mimi naanza na 50,000.
Maanza 50,000. Husna?
Nakuja kwako?
No, Husna, mimi ndo tufanye hili jambo haraka haraka tumpate na B12 pia.
50,000.
Thank you. Mkubwa Mara.
Wewe anza kwanza wewe. Mimi funga kazi.
50. Sipendi sana kwenda nje hapa. 50.
Basi na mimi naendelea 50.
50, 200,000. Bado shilingi ngapi imepelea?
Wewe sio 200,000, 150,000.
Inatakana 100,000.
200,000, 200,000. Hapa tayari 200,000.
Hapa itashapatikana 200,000. Nani B12 unataka kusema chochote?
Msaidizi wangu yuko hapa.
Hebu nani njoo vijana wale pale bwana.
Kennedy the Remedy.
Kennedy tunaufunga mwaka. Vijana wale pale, wasijui kuna ndio hivyo unapata wazee wengine wa hovyo.
Mtoto anataka kunywa maziwa, mtoto anataka kula, dada huyu hana uwezo.
Na mwingine ambaye anaweza akashare na kuchangia chochote Gea.
No, natoa namba ya Mama Chris mwenyewe, mama.
Ngoja kwanza jamani. Msikilizeni Dozen.
Dozen hana shida, anatuachia muda usina mbona pressure.
Ngoja msikilizeni Dozen.
Team Double XL 100,000.
Thank you. Sasa ni vipi bwana?
Thank you.
Sawa.
Jamani, nawe mwananchi wa kawaida ambaye uko unasikiliza hapo leo tena Clouds FM, namba Mama Chris hii hapa ambaye anakaa na watoto.
Asante Dozen.
Namba yake ni 0658 038064.
Rudia tena.
0658 038064, yani 038064. 0658. Jamani, tunaomba msaada. Chochote ulichonacho unaweza kumuingizia Mama Chris.
Kristo tusaidie kesho tupate picha ya mama na ya baba, tuwaposti tu kwa walichokifanya.
Sawa.
Yani hayo ni zaidi ya uhuni.